Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naam, kwa jina naitwa Mfaume Fadhili Mfaume, mfanyabiashara Kariakoo, lakini kwa sasa ni makamu mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kama Kariakoo ilivyo kitovu cha uchumi, soko la Afrika Mashariki, soko la kimataifa.
Ndio, tuambie mchakato umeuonaje mpaka wewe umeweza kushinda na kuwa makamu mwenyekiti, lakini nini sasa dira baada ya uchaguzi huu?
Alhamdulillah, mchakato kwa kweli umekwenda vizuri sana. Kuanzia mwanzo wa kuchukua fomu, mchakato wa kufanya kampeni kwa maana ya mdahalo, na kamati ya uchaguzi imeendelea kuwa bega kwa bega kuangalia maslahi makubwa ya wafanyabiashara na kuwa na uwazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile serikali kwa maana ya vyombo vya serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa imeendelea kuangalia na kufuatilia uchaguzi na kuweka usalama mpaka leo tumekamilisha uchaguzi kwa hali ya salama kabisa na amani.
Okay, nini sasa unawaambia wafanyabiashara wa Kariakoo?
Wafanyabiashara kwanza wategemee ushirikiano mzuri na kulinda umoja kama wafanyabiashara, lakini kulinda umoja kama nchi, kwa sababu serikali imeonekana kuwa serikali sikivu pale tunapopeleka mambo, na tutatumia njia nzuri za diplomasia nzuri na mikakati mizuri ya kufikisha yale mambo ambayo yanahitajika wafanyabiashara. Sisi tutatumika kama daraja kuyafikisha serikalini, na pale panapohitaji kufanya vikao tufanye vikao vizuri, lakini uongozi wetu utakuwa ni uongozi shirikishi. Hatutofanya mambo kwa ubinafsi, tutafanya mambo kwa ushirikishi, kwa kushauriana sisi wenyewe na kushauriana na serikali wapi kwa kukwamua, ili tuweze kufikia maslahi mapana kama nchi, maslahi mapana kukuza uchumi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Yunusu Yasini Msanguka, ni mmoja wa wagombea katika nafasi ya ujumbe katika hii jumuiya yetu ya wafanyabiashara Kariakoo. Hatimaye mchakato ulikuwa ni mgumu sana, watu walikuwa ni wengi sana katika uchaguzi huu wa mwaka huu, na jambo la kumshukuru Mungu nimeweza kuipata hii nafasi na mpaka sasa ni mjumbe wa kamati ya jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Baada ya kuipata nafasi hii, kwa sababu kazi ya mjumbe ni kuweza kushauri viongozi wa juu ili tuende vizuri pale tulipo na tunapotakiwa kuelekea. Lakini bila ya kusahau, tunaishukuru sana kamati ya uchaguzi, imefanya kazi kwa weledi mkubwa na imefanya kazi pasipo na upendeleo. Lakini bila kusahau hili, tunashukuru uongozi mzima kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuagiza vyombo vyake vyote kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika ndani ya nchi hii zinafanyika kwa usalama, na mpaka dakika hii kwamba kweli tumemaliza jambo hili kwa usalama na viongozi wa jumuiya wote wamepatikanika na wanaendelea kufurahi, lakini wakijipanga kwa ajili ya majukumu ambayo wamepata dhamana nayo.
Mchakato umeuonaje wa uchaguzi?
Kwa kweli mchakato wa uchaguzi umekwenda vizuri toka mwanzo wa kuundwa kamati ya uchaguzi na hatua zote umefuata mpaka hatimaye leo tumepata viongozi wa jumuiya yetu.
Na tuliambiwa kwamba uchaguzi ungeweza kuahirishwa. Baada ya wewe kusikia hivyo, ulijisikiaje na nini kiliendelea mpaka uchaguzi ukafanyika?
Kwa kweli tulipata taarifa hizo, kiubinadamu tulijisikia unyonge mkubwa sana na hatukujua kitu gani ambacho kinaendelea, lakini baadaye tukaja tukapata taarifa kwamba uchaguzi unaendelea kama kawaida na waliozusha jambo hili walikuwa hawana nia njema na uchaguzi huu. Na ndio sababu nikazungumza kwamba tunaheshimu sana na tunaipenda sana nchi yetu na uongozi mkubwa kutoka juu kuanzia Mama Samia Suluhu Hassan na wajumbe wake wote, wafanyakazi wote wa serikali kulisimamia hili, na ndio sababu leo tumeweza kufanikiwa vizuri kabisa.
Unawaambia, kwa kumalizia, unawaambia nini sasa wafanyabiashara wa Kariakoo?
Wafanyabiashara wa Kariakoo, naomba tushikamane na uongozi huu mpya na tuhakikishe pale tunapokuwa tuna changamoto za aina yoyote, serikali yetu ni serikali sikivu, wazilete na serikali itasaidia pale ambapo wanatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo tuwe ni kitu kimoja na tushikamane sana kuhakikisha kwamba tunaleta mapato ndani ya nchi hii na kuhakikisha kwamba tunaleta wawekezaji ndani ya nchi hii kwa ustadi mkubwa sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.